Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi Kusimamishwa kwa Upendo, Suspension of Love. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Heri na Kandi walikuwa kwenye mazungumzo ambapo mtaalamu Heri alikuwa anakula kiapo pale kwamba Kandi, in the name of my biological ma Zainabu bint Rashid, I swear I won't betray you. Akamaanisha kwamba kwa jina la mama yangu mzazi Zainabu Rashid na hapa sitaki kukusaliti Kandi. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Heri na Kandi wakiwa wameketi sehemu fulani hivi baada ya kutoka hospitali. Wakati Heri na Kandi wakiwa wanapeana ahadi ya kudumisha penzi lao milele, hakujua kama kuna kitu kinaitwa solid plan kimeandaliwa kwa ajili yao ya kusimamisha penzi lao. Kilichoendelea msikilizaji, basi baki na mimi, ungana na mimi katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu Itamu. Imetungwa na mtaalamu Heli de Souza, iko inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Wewe kufanya kako kutulia tu, kwa sababu tayari na mambo mengi ya kusimulia kutokea katika simulizi hii. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application SMX Hub, WhatsApp 0677062012. Acha tuendelee na simulizi yetu msikilizaji, ili kujua nini kiliendelea. Unaambia baada ya kupeana ahadi ya kupendana milele, wakawa wametoka na kwenda kwenye duka moja la vifaa vya michezo na kununua gadi zingine za miguuni ambazo Heli angezitumia kwenye mechi za bonanza. Walipotoka kudukani wakarudi zao hosteli kuendelea na ratiba zingine. Usiku ulipofika harakati zikaendelea kama kawaida pale chuoni. Wale wazee wa mashule shule walienda maktaba na madarasani kujisomea kama ilivyo kwa desturi. Wapo waliobaki hosteli kujisomea, kupiga stori, kucheza magame na kulala mapema kutokana na uchovu pamoja na uzembe wa kutopenda kujisomea. Lakini sasa mpaka kufikia muda huo stori kubwa ilikuwa ni juu ya Heri ambaye alikuwa amerejesha matumaini kwa wapenzi wa soka kwamba yupo fiti kabisa kwa ajili ya bonanza la michezo. Hata kocha wa timu alipokuwa amewasiliana na Heri alithibitishiwa kwamba yupo fiti, kwani hakuumia sana kwenye ile tukio la kutokana na gari aliyokuwa amevaa kwa ajili ya kulinda mfupa wa ugogo. Taarifa ya Heri kuwa fit ilikuwa ni njema sana kwa kocha ambaye ndo alikuwa kiongozi wa michezo na pia alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu pale pale chuoni. Kiongozi ambaye alifahamika kwa jina la Shija Sospita. Taarifa ya Heri kuwa fit iliwafikia pia wazee wa kazi chafu, yani Baisa na wenzake wakiwa hostel wanapiga story. Jamaa walinuna na kuchukia baada ya kuona wamefeli kwa mara nyingine tena. Wazo walilopata ni kumtafuta kiongozi wa michezo ili awasaidie kukamilisha mpango wao. Alitoka Edison pamoja na Baisa na kwenda kwenye chumba alichokuwa anaishi Shija Sospita, ambaye ndio kiongozi wa michezo lakini hawakumkuta. Wakajua kivyovyote vile ni lazima jamaa atakuwa yuko maktaba muda ule, maana ndio sehemu pekee aliyokuwa anapenda kwenda kujisomea majira ya usiku. Marafiki wale walikuwa wameongoza kiguu na njia kuelekea maktaba. Walipofika ndani ya maktaba walikuwa wamekuta wanafunzi wengi sana wakiwa wanajisomea kwenye makundi tofauti tofauti. Miongoni mwa kundi lililokuwemo lilikuwa ni la Heri, Kandi, Lugiko, Dorin na Ben, Baisa na Edison. Wakati wakiwa wanaangaza angaza macho kumtafuta Shija, waliweza kuonana uso kwa uso na kina Heri. Waliendelea kuangaza huku na kule na hatimaye akawa ameweza kumuona Shija akiwa ameketi kwenye kundi moja hivi akifuatia majadiliano. Edison alienda kwenye lile kundi kisha akamwomba Shija azungumze faragha dakika kadhaa tu. Ilibidi sasa Shija, Edison na Baisa watoke nje ya maktaba kwa ajili ya mazungumzo. Heri na Kandi waling'amua kitu baada ya kuona Baisa na Edison ametoka faragha na kiongozi wa michezo. Hawakuwahi kuwa na ukaribu na wala mazoea yote ile kwa watu hao, hivyo wakahisi kabisa kuna kitu ambacho kinataka kupikwa kuelekea kwenye bonanza la michezo. Shija, Edison na Baisa wakawa wamepanda ngazi kuelekea juu katika eneo ambalo wanafunzi walikuwa hawaruhusiwi kuzungumza na simu pindi wanapokuwa kwa maktaba. Pale ndani ya maktaba, moja kati ya sheria iliyopo ni marufuku kuzungumza na simu ukiwa uko ndani ya nyumba, vyumba vya kujisomea, iwe kwenye chumba cha majadiliano ya discussion room au chumba cha kujisomea mtu binafsi. Pale ndani mwendo wa kujisomea tu na si vinginevyo. Upande wa juu kabisa ukipandisha ngazi ndio kulikuwa na sehemu yenye wazi ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kuzungumza na simu. Hasa huko ndo alipokuwa ameenda Baisa, Edison na Bwana Shija Sospita. Kiongozi, samahani kwanza kwa kukutoa kwenye pindi, ila tumekuita hapa kwa sababu tunahitaji msaada wako. Msaada gani mnahitaji kutoka kwangu?
Kuna mtu naomba usimjumuishe kwenye kikosi kitakachosafiri kwenda kwa UDOM. Ngoja niwaambie kitu washikaji. Hii safari hajalazimishwa mtu, kwa hiyo kwenda au kutokwenda ni maamuzi yenu wenyewe. Uzuri ni kwamba chuoni kwetu kuna wachezaji wengi na kila mtu anataka nafasi, kwa hiyo hilo halina shida. Wewe Baisa na Edison nyinyi ni wachezaji muhimu sana kwenye timu yangu na tayari nimeweka kwenye listi ya watu 18. Lakini kama hampo tayari kusafiri basi nitaondoa majina yenu, hakuna shida, na kuwaweka watu wengine. Hapana kiongozi, tujamaanisha kwamba sisi ndo ambao tunataka kuondolewa, bali ni mtu mwingine kabisa. Mtu mwingine, mtu gani huyo? Ni D'Souza. D'Souza? Ya huyo huyo hataki kabisa kuwa sehemu ya kikosi kinachosafiri. Da. Wanangu hamwezi kuwa serious kabisa. Yaani mchezaji bora kwenye timu yetu ndo nisimjumuishe kwenye kikosi kinachosafiri? Au labda bado sijawaelewa tena. Hivi mnamzungumzia D'Souza huyu huyu anayetumainiwa kurudisha ubingwa hapa chuoni au D'Souza yupi? Sikiliza kiongozi, hebu kamata hii hapa kwanza alafu fikiria upya ombi letu. Baisa kama ongea kwa kana mpa Shija noti kadhaa shilingi 10,000. Shija alishtuka kisha akapokea na kuhesabu, kilikuwa ni kiasi cha pesa chenye thamani ya shilingi 100,000. Da. Ila hapa mnanipa mtihani mjue wanangu. Issue ni kwamba nitaanzaje kuaminisha watu kwamba jamaa hana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha timu ya chuo. Yule D'Souza anakubalika mpaka na rais wa chuo na hata baadhi ya walimu. Chukua msikilizaji, rais wa chuo ni kiongozi mkuu wa serikali ya wanafunzi. Ni mwanafunzi kama wanafunzi wengine, lakini anakuwa analipwa mshahara kama mfanyakazi. Anachaguliwa kwa kura za wanafunzi na uchaguzi unahusisha kampeni kama uchaguzi wa viongozi wa kisiasa katika nchi yetu. Turudi kwenye simulizi yetu. Sikiliza Shija, wewe ndio umepewa mamlaka ya kuiongoza timu, kwa hiyo rais na walimu hawawezi kukupangia mchezaji gani wa kuweka kwenye kikosi. Lawama zikiwa nyingi unaweza kusema D'Souza hayupo fiti kwa 100% ndio maana umemwacha. Si unakumbuka amepata jeraha kwenye mazoezi ya leo? Da, ni sawa, lakini tatizo kila mtu tayari anajua jamaa yuko fiti. Lakini pia hii issue ni kama tuna kisaliti chuo chetu pia. Haiwezekani tuende vitani alafu silaha tuache nyumbani. Kiongozi, tunasaliti chuo kivipi kiongozi? Kwani hata kama ukichukua kombe utalipwa pesa ngapi labda? Hebu acha kuwaza sana, hebu shika hizi hapa, fanya kazi yetu bana. Basi ongea kisha kama muongezea pesa Shija. Baada ya hapo Baisa na Edison akawa wameteremka ngazi na kuondoka kabisa kule maktaba. Shija kule juu akiwa anawaza namna ya kufanya. Alitazama zile pesa kisha akawa amewaza liwalo liwe bana. Kwanza lawama haziui ila njaa ndio inayoua. Siku iliyofuata habari kubwa pale chuoni ilikuwa ni kuhusu orodha ya majina ya wanafunzi waliokuwa wamechaguliwa kwenda UDOM kwenye bonanza la michezo. Majina ya wanafunzi 60 tayari yalikuwa yameshabandikwa kwenye ubao matangazo na wote waliochaguliwa walikuwa wanatakiwa kujiandaa kwa ajili ya safari siku inayofuata, yaani kesho yake. Wanafunzi hao walitakiwa kusafiri kwa basi lililogharamiwa na serikali ya chuo na pia wangeenda kupewa hifadhi ya kulala kwenye hosteli za UDOM. Lakini pia kulikuwa kuna kipengele kinachokuwa kinawaruhusu wanafunzi wasiokuwa kwenye orodha kwenda UDOM kwa usafiri wao binafsi, na pia wangejitegemea chakula na sehemu ya kulala. Yote 9-10 ni kwamba ile orodha ya majina ilikuwa imeacha taharuki na mshangao mkubwa sana kwenye vichwa vya wanafunzi wengi pale chuoni. Mshangao huo ulikuja baada ya kukosekana kwa jina la mtu mwenye kipaji kikubwa sana cha mpira, Heri D'Souza. Kama utani vile pesa iliweza kumuondoa Heri kwenye kikosi cha timu ya chuo licha ya kuwa na uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu. Kila mwanafunzi alikuwa ameshangaa sana kufuatia lile tukio. Sosipita alipoulizwa kuhusu alitoa jibu kwamba jamaa hayupo fiti kwa 100% kwa kuwa alikuwa ameumia mazoezini. Heri mwenyewe alipokuwa ameulizwa alisema kwamba yupo fiti kabisa na alikuwa ameshatoa taarifa kwa kiongozi wa michezo, ila hajachagua tu kumjumuisha kwenye timu yake. Kiukweli kabisa Heri alipoteza furaha baada ya kuona hayupo kwenye orodha hiyo. Kandi pia alipoteza furaha usoni mwake na tayari alikuwa ameshaelewa mchezo mzima ulivyokuwa unaendelea. Heri, unakumbuka jana usiku nilikwambia nini wakati tulikuwa tunatoka maktaba? Nakumbuka vyema dia, na sasa hivi ndo naamini maneno yako. Ni wazi kabisa akina Baisa wamemshinikiza Sosipita ili nisishiriki bonanza. Wametumia mbinu baada ya kuona kwamba ile ya kuniumiza imefeli. Lakini hakuna shida Kandi. Acha tu waende kucheza, maana kila kitu kinatokea kwa sababu. Eli sasa kama wewe uendi, mimi nitawezaje kupata furaha kwenye hiyo safari? Mimi nikwambie tu kitu Eli. Hapa hakuna kilichoharibika kwa kuwa kuna option ya mtu kwenda kwa gharama zake mwenyewe. Sasa nisikilize. Lile gari langu linaweza kusafiri masafa marefu, kwa hiyo wao wameziba tundu la panya kwa kutumia kipande cha mkate. Don't worry dear. Mimi na wewe tutaenda Dodoma kwa gharama zetu wenyewe. Wao si wameziba kulia.
basi sisi tunapita kushoto. Patamu hapo. Aise, kama sio kunogesha penzi la watu nini? Kwa sababu kusafiri kwa gari yao, msikilizaji, unajua ni burudani zaidi kuliko basi la shule. This is SOL, mchezo wa hitaji hasira, suspension of love. Kusimamishwa kwa upendo. Upande wa pili, Nisha hakuwa na furaha kabisa kuelekea safari ile baada ya kuona jina la Heri limekosekana kwenye orodha ya wanafunzi watakaosafiri kuelekea Dodoma. Yeye alichaguliwa kwenda, lakini kwenye fikra zake alikuwa amefanya maamuzi ya kugaili ile safari, maana hakuona kama ingempa furaha. Furaha yake ilikuwa ni kumuona Heri tu na si vinginevyo. Upande wa kina Baisa mambo yalikuwa swafi kabisa, kwani mioyo yao ilikuwa na amani baada ya kuona wamefanikiwa kumzuia Heri kuwa miongoni mwa watu 60 wanaotakiwa kusafiri. Tayari walikuwa wameshajiona kwamba ni washindi na kuamini kwamba mipango yao inaenda kutimia. Wanafunzi walikuwa wamechaguliwa kusafiri waliweka sawa vitu vyao usiku wa siku hiyo, kwani asubuhi ya siku inayofuata walikuwa wanapaswa kuanza safari. Ratiba safari ilikuwa inatakiwa kuanza saa 12:30 asubuhi. Hivyo wanafunzi walikuwa wamepewa tahadhari kuzingatia muda wa basi litakalokuwa limewafuata pale pale chuoni. Majira yale yale ya usiku yalipofika, Kandi alimtafuta kiongozi wake wa michezo na upande wa netball, kisha akamwambia kwamba yeye hatopanda usafiri wa umma, badala yake atatumia usafiri wake binafsi kuelekea Dodoma. Kiongozi akaelewa vyema maelezo ya Kandi, hivyo hakuweza hata kupinga kauli yake kutokana na status ya Kandi jinsi ilivyokuwa. Mara nyingi watu wenye pesa bwana hawapendi kusafiri kwenye magari ya abiria. Taarifa ya Kandi ilipita bila kipingamizi chochote kile. Usiku huo watu walikuwa na morali kweli kweli kuelekea safari ile. Furaha aliyokuwa nayo watu kuelekea safari ndio ilikuwa imefanya Satima azidi kumchukia Heri. Satima alikuwa amekosa nafasi baada ya kuonekanika hana kiwango kikubwa cha kucheza mpira. Hiyo ilitokana na kushindwa kumkaba Heri na kupigwa matobo katika uwanja wa mazoezi. Mamba aliumia kweli kweli huku wenzake wakiwa wanafurahia. Kwa kuwa usiku wa deni ukawiku kucha, hatimaye palikucha na kupambazuka. Wakati wanafunzi wakiwa wanasubiri basi majira saa 12:30 asubuhi, Heri na Kandi wao tayari walikuwa hapo kwenye barabara ya Dodoma wakiwa ndani ya gari la Kendi. Wao waliamka mapema na kuanza safari majira ya saa 12 kamili asubuhi wakiwa wawili zao tu. Kule chuoni basi lilifika na wanafunzi wote waliochaguliwa kusafiri wakawa wamepanda na kuanza safari. Atanisha naye aliamua kubadili tu maamuzi yake, hivyo alipanda na kuondoka. Muda huo hakuna mtu ambaye alikuwa amekumbuka kuhusu kukosekana kwa Kandi kwenye ile basi. Baisa alikuja kugundua kwamba Kandi hayupo ndani ya lile basi, wakati huo tayari walishatembea umbali wa kilomita kadhaa. Hapo sasa furaha yake ya safari na yeye ilikatika ghafla. Kukosekana kwa Kandi kulifanya aone safari ile haikuwa na maana kabisa kwake. Mwanaume alihisi huenda Kandi alikuwa amegaili safari kisa tu Heri hajasafiri. Mwamba alichanganyikiwa ghafla. Alitoka kwenye siti alikuwa amekaa na kwenda alipokuwa Leila na kumuuliza kuhusu Kendi. Leila mwenyewe hakuwa na jibu sahihi kuhusu Kendi, maana hakuagwa. Basi aliamua kumpigia Kendi simu muda ule ule. Simu ya Kendi iliita bila kupokelewa. Baisa akaamua kwenda kwa kiongozi wa mchezo wa netball kisha akahoji taarifa za Kendi. Hapo sasa ndo alipopata jibu lilokuwa limempa afueni baada ya kuambiwa kwamba Kendi amesafiri kwa gari yake binafsi. Taarifa ile ilimpa afueni kidogo, lakini baada ya kutafakari kwa kina alijikuta anachanganyikiwa mara mbili zaidi ya hapo awali baada ya kupata hisia huenda Kendi yupo na Heri kwenye hiyo gari. Kitendo cha kuwaza Heri kuwa pamoja na Kandi safarini kilimuumiza kuliko kawaida. Alishahisi kabisa safari hiyo itakuwa ni ya mahaba ndani yake. Baisa alijikuta akiwa anazidi kujiona mshindwa kwa kila kibaya alichokuwa anapanga kumfanyia Heri. Kadri alivyokuwa anapiga teke ndivyo alivyokuwa anazidi kumuongezea mwendo. Kila alichowaza Baisa ndicho kilichokuwa kinaenda kwenye safari ya Heri na Kandi. Safari ilikuwa ni ya mahaba kupindukia. Wakati wao wana enjoy, Baisa alikuwa anateseka mno. Atanisha pia alisafiri huku akiwa hana furaha kabisa baada ya kukosekana kwa Heri kwenye ile basi. Na kilichomtesa zaidi baada ya kupata taarifa kwamba Kendi amesafiri kwa gari lake binafsi, hivyo alihisi huenda yuko pamoja na mtaalamu. Mnamo majira ya saa 10 jioni, basi la wanafunzi wa chuo cha teknolojia ya Kilimanjaro likawa limewasili salama katika viunga vya chuo kikuu cha Dodoma. Chuo hicho kina koleji zipatazo 7, hivyo alifikia kwenye koleji moja iitwayo CVE, College of Informatics and Virtual Education. Hapo ndipo bonanza la michezo limepangwa kufanyika kutokana na miundombinu mizuri ya viwanja vya michezo. Mpaka kufikia muda huo tayari wanafunzi kutoka vyuo vingine kama vile SUA, UDSM, Mzumbe, Sauti, Tumaini na MOC walikuwa wameshawasili kwenye viunga vya UDOM. NB. Chuo Kikuu cha Teknolojia Kilimanjaro ninachokizungumzia hapa sio kile cha KITM.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management. KITM sio chuo kikuu na hakina kozi ya bachelor degree, yani shahada. Hiki chuo kikuu ninachokizungumzia kwenye hii riwaya ni QT, yani Kilimanjaro University of Technology. Hiki chuo ni cha kusadikika, yani hakipo kabisa Tanzania wala duniani. Nimefanya hivi ili kuweza kulinda brand ya vyuo vya watu kwa sababu kuna maeneo watunzi tunagusa na kuchafua taswira za taasisi, japo tunakuwa tunazungumzia ukweli wa mambo yanayokuwa yanafanyika katika uhalisia. Basi tuachane na hiyo msikilizaji, kwenye story yetu. Basi Heri na Kandi wao walifika ndani ya ardhi ya Dodoma majira ya saa 1 usiku kwa kuwa walikuwa wanaendesha gari kwa mwendo wa starehe sana. Walipofika Dodoma walitafuta roji nzuri kisha akawa amelipia chumba cha kulala usiku ule ili asubuhi waende UDOM yatakapofanyika mashindano. Na kujuza kwamba chuo kikuu cha Dodoma kipo kando kando kidogo ya hivyo kutoka Dodoma stendi kuu mjini kwenda chuoni ni safari nyingine iliyokuwa inachukua zaidi ya dakika 20 kwa gari. Hakuwa na shida yote ile kwa Heri na Kandi kulala kwenye chumba au kitanda kimoja kwa kuwa tayari walikwisha kuwa wapenzi. Siku hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa wawili hao kulala kitanda kimoja, lakini sasa kilichotokea usiku huo da. Takuja kujua baadaye, maana mlango ulifungwa na taa zikazimwa kabisa. Mimi ningeonaje labda msikilizaji? Ningewasimulia nini huko ndani? Sikuona. Lakini ninachokumbusha tu ni kwamba this is SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Na tukiwa tupo katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili, tunaendelea na burudani yetu msikilizaji. Baki na mimi katika sehemu ya tatu tunaendelea. Siku iliyofuata majira ya saa 2 asubuhi, wanafunzi wa vyuo vyote 8 tayari walikuwa wameshawasili viwanjani kwa ajili ya kuanza rasmi ratiba ya michezo. Michezo ya awali kabisa ilikuwa ni netball pamoja na basketball ambayo ratiba yake ilikuwa ni kuanzia saa 2:30 asubuhi na kumalizika rasmi saa 8 kamili mchana. Ratiba ya mpira wa miguu kwa siku hiyo ilikuwa ni mechi 4 tu za kufungulia mashindano kuanzia saa 8 za mchana mpaka kufikia saa 12 za jioni. Mechi zingine zikawa zimepangwa kuendelea siku inayofuata. Muda huu wanafunzi walikuwa wamesheni kwenye viwanja vya basketball pamoja na netball kwa ajili ya kuanza rasmi bonanza hilo. Wanafunzi walijitenga kwa mafungu kulingana na vyuo vyao. Wakati wanafunzi wa chuo cha Kilimanjaro wakiwa wametulia kusikiliza maagizo ya viongozi wao, ghafla wakahamaki baada ya kuwaona Heri na Kendi wakiwa wamesogea kwenye eneo ambalo walikuwepo wao. Baisela kama amechelewa kuwaona kwa kuwa muda huo macho yake yalikuwa yako bize kuwatizama warembo kutoka vyuo vingine. Alipoona kimya kimetawala ghafla, viongozi pamoja na wanafunzi, ilibidi sasa ageuze shingo yake kutupa macho mbele. I say, mwamba kuamini macho yake kumuona asiyempenda kaja tena kaja na anayempenda yeye. Kilichokuwa amekiwazaga kuhusu safari ya Kendi ndicho kilichomtokea. Baisa alianza kuzungumza na nafsi yake. Kwa hiyo siku ya jana walilala guest au hotelini? Sasa kama walala guest, walichukua chumba kimoja au viwili? Kama ni chumba kimoja, je, walilala jilalaje yani? Kwenye kitanda kimoja au mmoja alilala chini? Kama walilala kitanda kimoja, itakuwa walifanya nini? Eti jamani, walifanya nini hao watu? I say. Basi akajiuliza maswali hayo bila hata kupata majibu. Eti jamani, walalaje yani? Au na nyie hamjui kama Baisa? Basi alijiona mpumbavu kwa kufeli kwa mara nyingine tena. Kile alichokuwa anakifanya ni kama aliziba tundu la panya kwa kipande cha mkate. Pesa aliyompa kiongozi wa michezo Shija Sospeter ilienda bure kabisa. Mwamba alibaki anakuna kichwa kwa anatizamana na Edison. Ujio wa Heri na Kandi uliwafurahisha wengi sana, japo wachache walinuna. Ilibidi sasa wajiunge pamoja na wenzao na kusikiliza maelekezo ya viongozi wao kuhusiana na ratiba nzima ya michezo. Dakika kadhaa baadaye, makocha wa timu ya mpira wa kikapu walipanga vikosi vyao kwa ajili ya kuanza michezo. Mchezo huo ndio ambao ulikuwa ni wa kwanza kabisa kwenye ratiba na kulikuwa na timu 4 zilizokuwa zinashindana. Mpaka kufikia saa 6 mchana, bonanza la kikapu lilikuwa limemalizika na chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM kiliibuka na taji la ushindi. Kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 8 ilifanyika bonanza la netball lilikuwa limehusisha vyuo vinne. Katika mchezo huo fainali walicheza wenyeji UDOM dhidi ya kina Kandi kutoka chuo kikuu cha teknolojia ya Kilimanjaro. Katika mchezo huo wenyeji UDOM aliibuka na taji la ushindi licha ya kupoteza katika mchezo huo, lakini Kandi aliibuka kuwa mchezaji bora wa bonanza hilo. Alicheza vizuri na kufunga magoli, ila waliokuwa wanamwangusha ni wachezaji wenzake ambao walikuwa wanazuia nyuma. Wakati yeye akiwa anafunga na walikuwa wanafungwa pia.
Mchezo ulipoisha, Kandi akawa amepewa tuzo ya mchezaji bora wa netball, lakini hakufurahia kutokana na kukosa kombe. Akamfariji Kandi na kumpongeza kwa kucheza vizuri. Baada ya bonanza la netball kumalizika, lilifuata bonanza la mpira wa miguu ambalo ndio lilikuwa kubwa kuliko yote. Bonanza hilo ndio lilikuwa limevuta hisia za watu wote kwenye vyuo vyote walikuwa wameshiriki. Macho na masikio ya kila mtu yalikuwa amepata shauku ya kuona na kusikia kile kitakachojili kwenye uwanja wa mpira wa miguu. Michuano ilianza hatua ya makundi ambapo kulikuwa kuna makundi mawili yenye timu 4-4. Kundi A kulikuwa na UDOM, QT, Sauti na SUA. Kundi B kulikuwa na UDSM, Mzumbe, Moku na Tumaini. Kila timu ilitakiwa kucheza na wenzake wote walio kwenye kundi, kisha watakapomaliza nafasi ya kwanza na ya pili kwenye kila kundi basi watakutana pamoja kwenye nusu fainali. Mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi ilikuwa inamkutanisha mwenyeji UDOM dhidi ya wanateknolojia ya Kilimanjaro. Mechi hiyo ilikuwa imeanza rasmi kutimua vumbi kuanzia mishale ya saa 8 za mchana dakika 10 mpaka saa 8 na dakika 50. Kila mechi ilikuwa imepangwa kupigwa dakika 40 tu. Dakika 40 za moto ndivyo walivyoziita. Ujio wa Heri kwenye ile bonanza ulikuwa umetoa matumaini ya kutoa ubingwa kwa wanafunzi wa chuo cha QT. Lakini sasa cha kushangaza, kwenye ile mechi ya kwanza kabisa ya mashindano Heri hakupangwa wala kukaa benchi. Kiufupi, mtaalamu hakuwekwa kabisa kwenye orodha ya wachezaji watakaocheza ile mechi. Alipoulizwa na wanafunzi wenzake kwa nini hajapangwa, aliwaambia hana jibu, labda aulizwe kocha. Kauli ya Heri ilionyesha wazi kwamba kocha ndo alikuwa ameamua tu kutokumpanga jamaa kwa sababu zake binafsi. Na huo ndo ulikuwa ukweli, maana kocha hakumpanga Heri kwa sababu kuu mbili. Kwanza kabisa alikuwa ameamua kusimamia msimamo wake kwamba Heri hakuwa fiti kwa 100%. Kama angempanga Heri, maana yake ni kwamba angeulizwa maswali na viongozi wake wa juu ambao ni mwalimu wa michezo pamoja na rais wa chuo ambaye alikuwemo kwenye ule msafara. Lakini pia sababu ya pili, alikuwa amepokea muamala wa pesa kwenye simu yake kutoka kwa Baisa ukiambatana na maelezo kwamba Heri hatakiwi kucheza kabisa. Hizo ndo zilikuwa sababu zilizopelekea Heri kutopangwa kwa ule mchezo ambao ulikuwa unaendelea. Kitendo cha Heri kutopangwa kilimfanya akumbuke lisali moja nyuma wakati anatizama mchezo wa netball. Alifuatwa na Baisa pale alipokuwa amesimama. Oya mani, naona jikuta mjanja sana usio? Kivipi yani? Kila ninachokuwa nafanya ni kama vile najisumbua tu. Nimeziba kulia, umepita kushoto. Na ukiziba kushoto nitapita kule kule kulia ulikozibua. Na vipi kama nisipozibua nikaamua kuziba kote? Itabidi nipite juu. Na siku hizi kijana umejanjaruka sana ise. Kilimanjaro kubadilisha kutoka kwenye ushamba mpaka kuwa mjanja. Kwa hiyo jana umelala na Kandi au sio? Umenigongea future wife wangu au ni vipi? Haioni juu yangu mimi na future wife wako. Kama vipi? Nawe kanigongea future wife wangu. Okay, poa. Kumbuka tu kinachokupa furaha sasa hivi ndo kinachokuja kukuumiza hapo baadaye. Yaani furaha unazopata kwa Kandi itageuka na kuja kuwa karaha sana. Wait for the soul. Siku ukija kujua maana hilo neno ndio itakuwa siku yako ya kwanza kabisa kuteseka. Wait Konde boy. Soon utateseka sana. Basi aliongea maneno yake kisha kama ameondoka. Heri akabaki na mawazo huko anajiuliza maana ya neno soul, S-O-L. Kama alivyokuwa ameambiwa na Baisa. Wakati anaendelea kutafakari, ghafla kama ameshikwa bega na alipogeuka akamwona Baisa kama arudi kwa mara nyingine tena. Alafu ukijua kwamba hili bonanza utaishia kulitazama tu kwa macho tu, kwa hiyo ondoa kabisa fikra za kucheza mpira. Baisa kama ameachia bega la Heri kisha kama ameondoka zake. Hizo zilikuwa ni kumbukumbu fupi za Heri kuhusu tukio lilokuwa limetokea lisali moja nyuma wakati wa bonanza la netball. Baada ya kumbukumbu hizo, Heri akawa ameshaelewa kwa nini hakupangwa kwenye kikosi. Mtaalamu alitulia tu jukwani na Kendi wake huku akiwa anatazama namna Baisa na wenzake walivyokuwa wanarukaruka tu huko uwanjani huku akikosa nafasi za wazi kabisa. Mpaka filimbi ya mwisho inapulizwa kumaliza mpira, mwenyeji UDOM alikuwa ameibuka na ushindi wa magoli 3-0. Kiuti walinyukwa kwa marefu na mapana huku akina Baisa wakitoka uwanjani vichwa chini kwa aibu. Hapo ndipo sauti ya mashabiki zikasikika wakimtamka D'Souza acheze kwenye mechi inayofuata, kwa sababu kama angepoteza tena au kutoa sare basi safari yao ingeishia hapo. Hapo ndipo mwalimu wa michezo, rais na hata kocha Sospeter alipolikumbuka jina la Heri kwenye uwezo wa kukusanya kijiji na wajumbe wake, kisha akawafunga huku raia wakifurahia. This is SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Unaambiwa msikilizaji, Baada ya mechi ya kwanza kumalizika, wanafunzi wa QT na wale wa UDOM wakawa wametoka uwanjani na kupisha mechi nyingine iendelee. Uongozi wa QT ulikusanya wachezaji wake na wanafunzi wao wote, kisha akawa ameenda kuketi sehemu fulani ambayo walitumia kama kambi yao. Walikaa na kuanza kupeana mawili matatu kuhusiana na kile walichokuwa wamekifanya kwenye ile mechi iliyomalizika. Heri pia alikuwepo kwenye ile kambi na alionekanika kutoa pongezi kwa wanafunzi wenzake kwa kupambana licha ya kwamba matokeo hayakuwa mazuri. Pale pale kambini kwao ukaibuka mjadala kati ya mashabiki, viongozi na wachezaji kuhusiana na suala la Heri kutopangwa ili Hari ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa kuliko wanafunzi wote wa QT. Mashabiki walikuwa wanataka kumuona Heri anacheza mechi inayofuata ambayo itakiwa kuchezwa kesho yake, lakini pia kuna wachezaji waliokuwa wanaongozwa na Rugiko waliokuwa wametishia kususia mechi hiyo ijayo endapo Heri hatopangwa. Ilibidi sasa rais amuulize Heri kuhusu afya yake kama ni kweli haikuwa fit au ni vipi. Rais, unajua hii ni timu ya chuo. Kama ni timu ya chuo hivyo ni wajibu wa kila mwanafunzi kuitumikia kwa nafsi yake. Mimi nafikiri hakuna sababu ya msingi ya kujadili kwa nini fulani hajacheza, kwa sababu hata waliocheza pia ni wanafunzi wetu na wamepambania vyema sana nembo yetu. Siku zote kwenye football unatakiwa kuheshimu maamuzi ya kocha. Kocha ndio ambaye anaangalia amtumie mchezaji gani kwenye mchezo upi. Kocha ndio ambaye anaangalia amtumie mchezaji gani kwenye nafasi ipi. Unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini kocha akakuona kwamba haufiti kwenye mfumo wake, kwa hiyo ni lazima ukae nje. Mimi nafikiri kwa sasa hivi tuangalie namna ya kuwatia moyo hawa wachezaji wetu ili waipiganie nembo ya chuo chetu. Bado tuna mechi mbili, tukishinda zote basi tutafika nusu finali, kwa hiyo hatupaswi kabisa kukata tamaa kwa kupoteza mechi moja. Kumbukeni tumepoteza dhidi ya mwenyeji mwenye mashabiki wengi sana kuliko sisi. Alizungumza maneno hayo kwa weledi mkubwa sana. D'Souza, unajua mimi nilijua lile jeraha lako bado lilikuwa linakusumbua, ndio maana sijakujumuisha kwenye kikosi changu. Wewe ni mchezaji ninayekutegemea kwenye kikosi changu, kwa hiyo siwezi kukuacha nje kwa makusudio. Sasa kama kweli upo fiti basi jiandae kesho na kuhitaji uwanjani. Kocha haina haja kwa sasa. Mimi nitaendelea kuwa shabiki, kwa hiyo wapange tu wachezaji walio fiti na unaokubali kwenye mifumo yako. Usifanye maamuzi kwa shinikizo la watu. Mimi sipo fiti, kwa hiyo naomba tu msiwaze kuhusu mimi. Alizungumza maneno hayo na kufunga mjadala kabisa. Licha ya Heri kuzungumza vita, lakini hakuna ambaye aliamini maneno yake kwamba bado ana jeraha. Yote ilikuwa ni kwa sababu kabla ya mechi alithibitisha kwamba hana shida yoyote ile. Wanafunzi wote wakajua kwamba mtaalamu ameamua kususa tu mara baada ya kuona hakuhitajika mwanzo na kocha. Mwisho kabisa waliruhusiwa kutawanyika na kila mtu akaendelea na mambo yake. Wengi wakarudi kuangalia mechi zingine zilizokuwa zikiendelea. Alipotaka kuondoka tu alisimamishwa na mwalimu wa michezo pamoja na rais, kisha wakamtaka wazungumze faragha. Tayari walikuwa wameshahisi huenda kulikuwa kuna sintofahamu inayoendelea kati yake na kocha Sospeter. Walizungumza mambo kadhaa na kusisitiza akubali kucheza mechi inayofuata. D'Souza, nataka kutambua kwamba hii timu sio yangu wala sio ya Jesus Peter. Hii timu ni ya chuo unachosoma wewe. Kama mtacheza basi tutacheza kwa ajili ya chuo na wala sio Sospeter. Kumbuka kuna wanafunzi ambao wanakukubali sana. Ndio maana walikuwa wanapiga kelele ili wakuone uwanjani. Hivi wazi kuhusu upendo wanaokuonesha wale watu. Watoto wamepoteza furaha na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kurudisha furaha yao kupitia miguu yako wewe. Hebu pata muda ufikiri kuhusu wale watu. Alikuwa ni maneno ya rais ambayo yalimuingia vyema sana Heri. Yale maneno yakamfanya ile amkumbuke Kandi ambaye alikuwa amekosa furaha baada ya kutopangwa hata baada ya chuo chao kufungwa magoli 3-0. Lakini pia hata matokeo ya netball yalimuumiza sana Kandi, hivyo Heri aliona njia pekee ya kurudisha furaha ya mtoto wa kike ni yeye kurudi uwanjani. Da. Nimekuelewa vyema rais wangu. Ngoja basi nifikirie kuhusu hili na mpaka kufikia asubuhi nitakuwa na jibu sahihi. Heri alimjibu rais maneno kisha akawa ameachana hapo. Baada ya kuachana na rais wa chuo, Heri akawa ametoa simu yake mfukoni na kukutana na message kutoka kwa Kendi. Mr. wangu, niko pembezoni mwa uwanja huko wa basketball nakusubiri. Baada ya kusoma message hiyo, Heri alijibu okay, nakuja message wangu. Baada ya kujibu message hiyo, akaweka simu mfukoni na kisha akawa ameanza safari kuelekea kwenye uwanja wa basketball, na haukuwa mbali na uwanja wa mpira wa miguu. Kule kwenye uwanja wa basketball, Kandi alikuwa amekaa kwenye gogo moja hivi kavu kwa anachezea simu yake. Ghafla akatokea Baisa mbele yake na kwa dharau akaweka mguu wake mmoja juu ya gogo alilokuwa amekalia Kandi. Kandi, mambo vipi mrembo? Poa. Mbona unajibu kwa mkato alafu haunitazami usoni? Kwani kuna sheria kwamba lazima utazamwe usoni? Da, haya bana. Kwa hiyo jana ndo ukaamua kulala guest na Makonde mwenye asili ya Kisambaa, sio? Ndio. Kandi alijibu huku akiwa anaendelea na kuchezea simu yake. Baisa akaona anadharauliwa akampokonya simu Kandi. Mimi naongea na wewe nikiwa serious afu unaanza kunijibu ili mradi tu umenijibu.
Kwa nataka nikujibu vipi? Sinisha kwambia ndio nimelala naye na hata leo naenda kulala naye. Baisa kaumia sana kufuatia kauli ya Kandi. Hasira zilimpanda, akajikuta akiinua mkono ili ampige kofi mtoto wake, lakini sasa kabla mkono hujatoa shavuni ulidakwa na kuminywa kwa nguvu. Heri ndo alikuwa amefika pale muda ule na kudaka mkono wa Baisa usimguse mtoto wa kike. Baisa na Heri wakawa wanatizamana huku Baisa akiwa anajaribu kutoa mkono kwenye viganja vya Heri. Baisa, niguse pote unapotaka nitakusamehe, lakini ukimgusa huyo mwanamke kamwe sitakusamehe. Brother, nakupa onyo kwa mara ya kwanza na ya mwisho. Ukithubutu tena kuinua mkono wako kwa huyo mwanamke basi nitakuonesha sura yangu ambayo hujawahi kuiona. Heri alizungumza maneno hayo kisha kuachia mkono wa Baisa na kuichukua simu ya Kandi kibabe. Baada ya hapo mwanaume alimshika Kandi mkono kisha akaondoka zao na kumwacha Baisa na kudoa macho. Inauma. This is SOL. Suspension of love. Kusimamishwa kwa upendo. Unaambiwa Heri na Kandi wakawa wameenda moja kwa moja mpaka walipokuwa wamepaki gari kisha wakapanda na kurudi zao mjini kwenye loji waliofikia. Kule viwanjani mechi zikaendelea kama kawaida huku wachezaji wakiendelea kuonesha ubabe ndani ya dakika 40 za moto. Mpaka kufika majira ya saa 12 jioni tayari mechi 4 zilikuwa zimetamatika kwa siku hiyo. Mechi mbili zilikuwa ni za kundi A na mbili za kundi B. Waliokandwa walikandwa na walioshinda walishinda. Kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni mechi za mkondo wa pili zilizokuwa zimepangwa kuchezwa siku inayofuata, yani kesho. Baada ya shughuli zote viwanjani kumalizika, wanafunzi wote wakarudi kwenye hosteli zao, na waliokuwa wanatoka college nyingine za UDOM kama vile COD, yani College of Education, Social Humanities, Business Studies and Law, COHES, College of Science na nyinginezo, wakawa wamerudi kwenye college zao. Wale wageni kutoka vyuo mbalimbali waligawanywa kulingana na vyuo vyao, kisha wakawa wamepelekwa kwenye hosteli za college tofauti tofauti. Wanachuo kiotaka wabaki kwenye hosteli za college ya CEV pale pale kwa wataalamu wenzao wa masuala ya teknolojia ya kompyuta. CVE College of Informatics and Virtual Education ndio college inayotoa wataalamu waliobobea kwenye IT pamoja na makorokoro kocho yote yanayokuwa na sayansi ya kompyuta katika chuo kikuu cha Dodoma. Basi bwana, usiku ulipofika Heri na Kandi walikuwa kitandani ndani ya loji wakiwa wamejilaza huku wakiwa wanatizama feni ambayo ilikuwa iko juu inaning'inia. Muda huo kila mtu alikuwa anawaza jambo lake kichwani. Ghafla simu ya Heri iliita, mpigaji alikuwa ni Shija Sospeter. Alipokea simu kisha kama ametega sikioni. Kubwa kabisa loko limemfanya Sospeter ampigie simu Heri ni kumuomba kesho asubuhi akajiunge na kikosi kwa ajili ya mechi mbili zilizobaki kwenye hatua za makundi. Kwa hekima na busara alimuomba msamaha kwa kutomjumuisha kwenye kikosi cha kabla ya safari na hata kwenye mechi pia. Ila Kamala Sospeter kwa kumwambia kama atamwambia sababu ya msingi iliyomfanya asimjumuishe kwenye kikosi basi atakubali kucheza mechi za kesho. Ilibidi sasa Sospeter aseme ukweli kwamba Baisa ndo alikuwa nyuma ya kila jambo lililokuwa limefanyika. Sospeter alizungumza ukweli mradi tu kwamba Heri akubali kucheza mechi zinazofuata kwa sababu mwalimu wa mchezo na rais walimpa agizo ahakikishe kwamba anamaliza ugomvi wake na Heri kisha jamaa arudi kikosini. Maelezo Sospeter yakawafanya Heri na Kandi kupata uhakika zaidi juu ya Baisa waliokuwa wakimuhisi hisi tu bila ushahidi. Asa waliamini fikra zao juu ya Baisa zilikuwa sahihi kabisa. Bila Sospeter, mimi nimekuelewa vyema, lakini kuja kwangu kujiunga na timu inategemea kauli ya yule mtu aliyenileta huko. Mimi sina maamuzi katika hili, kwa hiyo ngoja nizungumze na bosi wangu hapa, kama ataridhia basi kesho inshallah nitacheza, na kama hatoridhia basi hakuna kauli ya mtu inaweza kunifanya nicheze mpira mimi. Huyo bosi wako ni nani? Au ni shemeji Kandi? Of course ni yeye, hakuna mwingine. Yeye ndo atafanya mimi nicheze au nisicheze. Sasa basi ongea naye kaka, kama atakata basi niambie hata mapema tu ili na sisi hapa kama viongozi tujaribu kuzungumza naye. Bro, hii ni issue yangu mimi na bosi wangu. Kama atasema hapana kwangu basi jibu litabaki kwa hivyo hivyo. Nakutakia usiku mwema Blaza Sospeter. Alikata simu kwa kuwa hakufurahishwa kabisa na kuongea na Sospeter. Kitendo cha kupokea rushwa kutoka kwa Baisa ili kumfanya asisafiri na timu na kutompanga kabisa kilimchukiza sana. Alimuona Sospeter ni kiongozi mwenye tamaa sana, maana alitanguliza maslahi yake binafsi na sio chuo. Maongezi ya Sospeter na Heri Kandi alikuwa anayasikia mwanzo mwisho. Kazi ikawa kwake sasa kumruhusu Heri acheze au asicheze. Kandi alimgeukia Heri kisha akamtizama na kumuita, "Aba, yes ma. Hebu geuka kunitazame." Alimgeukia Kandi Wakawa wanatazamana macho kwa macho akiwa umbali wa sentimita chache tu kitandani. Hivi ulishakaa ukafikiria namna gani utalipa shukrani kwa wale mashabiki wako ambao wanaonesha kukupenda na kuthamini sana miguu yako? Nenda kacheze kwa ajili ya watu wanaokupenda na kuwekeza imani zao juu yako. Nenda ukacheze kwa ajili ya heshima ya chuo chetu. Nenda ukacheze kwa ajili yangu mimi hapa. Na kutuma mimi ukacheze baba. And show them who is the king of football. Akimaanisha kwamba nenda kaonesha nani mfalme wa mpira wa miguu. Kendi alizungumza maneno hayo huku akiwa anachezea ndevu za mtaalamu. Heri alitabasamu kisha kama amemgusa shavu Kandi na kumwambia, Maima, nafikiri kama sio kauli yako basi nisingecheza kabisa haya mashindano. I will play just for you Kandi. Akimaanisha kwamba nitacheza tu kwa ajili yako wewe Kandi. Halo halo halo. Hatimaye mtaalamu wa zile mambo akaruhusiwa kufanya mambo. Kilichobaki pale ni kusubiri kupambazuke tu ili watu wakapate burudani uwanjani. Wakaendelea kuzungumza mambo kadha wa kadha na dakika kadhaa baadaye taa ikazima pale chumbani na kunifanya nisione kilichoendelea usiku ule. Sijui walala kibaba mama au kikaka dada. Hebu tusubiri tu wenyewe hapa. Watatuambiaga huko mbeleni kama walala kibaba mama au kikaka na dada. Sema sawa. Asubuhi ya siku iliyofuata burudani za mpira zikaendelea katika uwanja wa mpira wa miguu uliopo jirani kabisa na vibanda vya chakula vya wajasiriamali maarufu kama Ujas. Mechi ya awali kabisa ilipigwa majira ya saa 2 kamili ikiwakutanisha vijana wa mjini UDSM dhidi ya vijana kutoka chuo cha MOC kutokea Moshi, Kilimanjaro. Mpaka filimbi ya mwisho inapulizwa, vijana wa UDSM walikuwa wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Baada ya mechi hiyo ikafuata mechi ya pili ambayo ilikuwa imewakutanisha vijana wabobezi wa kilimo cha mazao na ufugaji wa wanyama kutoka chuo cha Sokoine University of Agriculture SUA kilichopo Morogoro mjini dhidi ya wataalamu wa makompyuta na teknolojia kutoka chuo kikuu cha QT kilichopo mkoani Kilimanjaro. Ni mechi ambayo ilikuwa inahusu Heri na timu yake. Ilikuwa mechi ambayo wana QT walikuwa wanahitaji ushindi kwa gharama yote ile ili waweze kuwa na matumaini ya kutenga nusu fainali. Endapo kama wangepoteza basi mechi yao ya mwisho ingelikuwa wanakamilisha ratiba tu. Matumaini ya kushinda kwenye ule mchezo yalikuwa ni madogo sana kwa kuwa wanafunzi wa QT kutokana na kukosekana kwa mchezaji wao tegemezi ambaye ni Heri, alafu akaitwa wachezaji uwanjani kwa ajili ya kuanza kabumbu. Baada ya wachezaji kuingia uwanjani, mashabiki wa chuo cha QT walikutana na bonge moja la surprise baada ya kumshuhudia mchezaji wao tegemezi akiwa ndani ya uwanja. Hakuwa mwingine bali ni Heri D'Souza akiwa na jezi nambari 7 mgongoni mwake. Halo halo halo. Uwepo wa mtaalamu uliamsha shangwe kwa mashabiki wa QT, wakawa wanaimba jina lake tu. Hapo sasa Heri alipata nguvu na mali ya kupambana baada ya kujua kwamba ana deni kubwa sana kwa wale watu. Baisa alikasirishwa sana na tukio la mashabiki kuimba jina la Heri. Filimbi ya mwamuzi ikalia, boli likaanza. Lilianza kutembea huku jukwaa la QT likiimba jina Heri. Ilikuwa ni shambulia ni kushambulia kwa kila rango la timu. Mnamo dakika ya 15 na sekunde 12 ilipigwa pasi ndefu kutoka Lugiko ikamkuta Heri akiwa pembeni kabisa mwa uwanja. Akatuliza na kuweka mpira kwenye hima yake. Kilichofuata sasa ndio utajua kwamba this is SOL. Suspension of love. Kusimamishwa kwa upendo. Watu wakaanza kutazama burudani kupitia miguu ya Heri. Mtaalamu alimpita mlinzi wa pembeni kama upepo, kisha akakimbia na mpira mpaka kwenye boksi la mpinzani. Aliwalamba chenga mabeki watatu kisha akawa kwenye nafasi nzuri ya kufunga baada ya kubaki uso kwa uso na golikipa. Lakini alipoangalia pembeni akamuona Baisa yupo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufunga, hivyo akaona bora ampe Baisa aliyeko kwenye nafasi nzuri zaidi ili afunge. Heri alimtishia golikipa kama anataka kupiga golini hivi, ila mpira akaupeleka kwa Baisa. Baisa alibaki peke yake na lango, hivyo akausukumia wavuni ule mpira kirahisi kabisa yani. QT walifanikiwa kuandika goli la kwanza lilifungwa na Baisa akipokea pasi ya upendo kabisa kutoka kwa mtaalamu Heri. Baisa alishangilia sana na kujiona mwamba kweli kweli, lakini bado watu walimsifia Heri aliyekusanya kijiji na wajumbe wake, kisha akatengeneza nafasi ambayo hata Wema Hata Wema Sepetu asingeshindwa kufunga. Mechi ikaendelea kwa kasi mno huku vijana wa SUA wakitafuta bao la kusawazisha. Dakika 21 ya mchezo, vijana wa SUA wakapata goli la kusawazisha na kufanya jukwaa la mashabiki wa QT lipoe. Mpira ukaenda kati ukaanzishwa. Ilipofika dakika 24 ya mchezo, vijana wa QT wakafanya mashambulizi kwenye lango la SUA. Heri na Lugiko walipiga ile staili ya kampa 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 tena ndani ya boksi la timu ya SUA, na mwisho kabisa likapigwa goli moja la kiufundi kutoka kwenye miguu ya Heri. Goli la pili lilifungwa na Heri kwa upande wa QT. Baada ya goli hilo, vijana wa SUA wakawa na uharaka wa kutaka kusawazisha. Walivamia lango la QT kama nyuki huku wakisahau kulinda golini kwao. Baada ya kushambulia wakapoteza mpira ukamkuta mlinzi wa kulia wa QT. Alipenyeza pasi haraka haraka kwa Heri alikuwa karibu yake. Heri alitazama walinzi wa SUA akaona wote wapo nyuma, hivyo akakimbiza mpira kuelekea golini kwa SUA. Walinzi walianza kumkimbiza ili kujaribu kumzuia. Mlinzi wa kwanza alisogea kalambwa chenga, akaja wa pili kalambwa chenga, kisha mtaalamu akasogea mbele kabisa na mpira na kukutana uso kwa uso na golikipa wa SUA. Heri alimfinya golikipa na kipa akafinyika na kufanya lango lake kubaki wazi kabisa. Kwa dharau kabisa mtaalamu akafunga goli wakitazama pembeni. QT walifanikiwa kuandika goli la tatu kupitia kwa Heri yule yule aliyefunga goli la pili. Watu wote uwanjani walifurahi sana kupata burudani ya mpira kutoka kwa mchezaji mwenye jezi nambari 7 wa kuitwa Heri de Souza. Jukwaa la wanafunzi wa QT lilikuwa linaimba jina la mtaalamu. Kadiri alivyokuwa anaimbwa ndivyo morali ilivyokuwa inazidi kuongezeka upande wake. Mnamo dakika 37 ikiwa imebakia dakika 3 tu mpira umalizike, Heri aliachia shuti kali lililoenda moja kwa moja kutinga kwa nyavu ya timu ya SUA. Shuti hilo alipiga akiwa nje ya box, lakini likamshinda golikipa na kufanya matokeo kuwa 4-1 mpaka filimbi ya mwisho na mpulizwa kumaliza mchezo. QT waliibuka na ushindi wa magoli 4-1 na kufanya wavune pointi 3 wakiwa nafasi ya pili nyuma ya UDOM kwenye kundi lao. Heshima kubwa ilienda kwa Heri aliyehusika kwenye magoli yote 4. Alifunga magoli 3 na kutoa pasi moja iliyozaa goli la Baisa. Kwa shughuli kwa amefanya Heri, wanafunzi wa SUA waliondoka na kumbukumbu ya jina la mchezaji mwenye jezi nambari 7 kwenye vichwa vyao. Mchezaji huyo ni Heri Santos de Souza. Mchezo ulipoisha, Heri akakabidhiwa tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Ile tuzo Heri alienda kumkabidhi Kendi. Baada ya kumalizika kwa ile mechi, mechi zingine zikafuata huku QT wakisubiri mechi yao ya mzunguko wa tatu dhidi ya chuo cha Sauti kutokea huko jijini Mwanza. Mechi ilipangwa kucheza majira ya saa 4:10 asubuhi. Ilikuwa ni mechi ya mwisho kabisa katika hatua za makundi, na kama QT wangefungwa basi wangeaga mashindano. Mechi zingine za raundi ya pili zilipigwa ikiwemo Dizim dhidi ya Sauti iliyomalizika kwa swala ya goli 1-1. Matokeo yalifanya UDOM waongoze kundi kwa pointi 4, nafasi ya pili Sauti nao wenye pointi 4, nafasi ya tatu ni QT wenye pointi 3, na SUA walikuwa na pointi 0 wakiburuza mkia. Mpaka kufikia hapo SUA alikuwa ameshaaga mashindano, na hata kama wangeshinda kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya UDOM, vita kali ilikuwa ni baina ya Sauti na QT ambao walikuwa wanatakiwa kukutana wenyewe kwenye mechi ya mzunguko wa mwisho. Mechi ilikuwa ngumu sana kwa timu zote mbili kwani ilibeba hatima ya kufuzu nusu fainali. Sauti ilikuwa inahitaji sare yoyote ile, huku QT ilikuwa inahitaji ushindi wowote ule ili kufuzu hatua inayofuata ambayo ni nusu fainali. Mechi za kundi B nazo zilikuwa zimeendelea kama kawaida, na yalipofika majira ya saa 4 asubuhi mechi kati ya QT dhidi ya Sauti ilianza kutimua vumbi. Haikuwa mechi ya uwazi kwa sababu timu ya Sauti ilikuwa inahitaji sare ili wafuzu, wakati huo QT walikuwa wanahitaji ushindi ili iweze kusonga hatua ya nusu fainali. Mechi ilikuwa ngumu kiasi kwamba nafasi za magoli zilikuwa chache sana kwa timu zote mbili. Walinzi wa Sauti walikuwa wanazuia kweli kweli kwa kuwa sare ilikuwa inawapa nafasi ya kusonga. Mechi hiyo Heli alikuwa anakabwa na walinzi watatu watatu kwa sababu tayari walishajua kwamba yeye ndo funguo ya QT. Dakika zilikuwa zinasonga na hakuwa dalili yoyote ile ya timu zote kupata magoli. Sauti wao walikuwa wameweka ukuta imara kuhakikisha kwamba QT hawatoboi ngome yao. Mpaka kufikia dakika 30 mambo yalikuwa magumu kweli kweli kwa timu ya QT. Mashabiki walikuwa washaanza kukata tamaa, huku mashabiki wa Sauti wakiwa wanashangilia. Alitazama jukwani akaona sura za ulinzi zikiwa zimetanda kwa raia wake, alafu yeye ndo mtu pekee wa kutegemewa.
Mtaalamu aliamua kutumia uwezo wake wote kwa ajili ya kupatia goli timu yake. Dakika 36 ya mchezo alipokea mpira pembeni, kisha kaanza kuwapangusa mabeki wa Sauti mmoja baada ya mwingine mpaka akaingia nao kwenye boksi la mpinzani. Alimwona Lugiko akiwa amekaa kwenye nafasi hivi, akampa mpira kisha akampa maelekezo ampitishie kwenye njia, na Lugiko alikuwa ameshaielewa akili ya Heri bana. Aliutosa ule mpira kwenye njia kisha Heri akakutana nao tena bana. Hapa alikuwa amebaki na beki mmoja tu pamoja na golikipa tu. Yule beki akasogea akalambwa chenga na ndipo Heri akajiandaa kufumua kombora ili afunge. Lakini sasa alipokuwa ameinua mguu kupiga mpira aliwekwa chini baada ya kuchezewa rafu na beki wa Sauti. Pale pale refa akamepuliza filimbi na kuruhusu penalti ipigwe kuelekea kwenye lango la Sauti. Mashabiki wote uwanjani waliinuka kufuatia penalti hiyo. Imani ikarudi upya kwa mashabiki wa QT, huku mashabiki wa Sauti wakisali kuomba Mungu ili mpigaji wa penalti akose. Heri alitaka kuchukua jukumu la kupiga penalti ile mwenyewe, lakini Baisa akaupokonya mpira na kuamua kuchukua jukumu lile. Jamaa alijiona kwamba yeye ndio star wa timu, hivyo penalti na faulu ni lazima apige yeye. Baisa alisimama kwenye penalty box akiwa tayari kabisa kwa ajili ya kupiga mpira. Moyoni alijua ni penalti ingefanya watu wamsifie sana kama angefunga. Refa alipuliza filimbi kuamuru penalti ipigwe ikiwa ni dakika 4 tu zilikuwa zimebaki kabla ya mechi kumalizika. Baisa akarudi nyuma kidogo kisha kama amepiga penalti ile aisee. Baisa alikosa penalti baada ya kupiga nje kabisa ya lango. Wachezaji QT wote wakawa wamenyong'onyea pale pale. Kule jukwani mashabiki walimtukana na kumchukia Baisa kuliko kawaida. Baisa mwenyewe akalala chini akiwa haamini kile kilichotokea. Ni Heri Tinde ambaye alikuwa amemfuata Baisa na kumuinua pale chini, ikiwa ni ishara ya kumfariji na kumtaka waendelee kupambana. Tayari mashabiki wa QT walikuwa wameshajikatia tamaa kabisa na kujua kwamba safari yao ilikuwa imekwisha, maana zilibaki dakika chache tu ili pambano limalizike. Zilikuwa zimesalia sekunde tu ili refa amalize mpira. Alipata mpira kisha akauokota na kujaribu kuingia nao kwenye boksi la wapinzani. Lakini kabla hajafika ndani ya boksi, walinzi hawakutaka kabisa kumkaribisha huyo kiumbe kwenye boksi lao. Walikuwa wanamjua vyema madhara yake akishafika kwenye boksi, hivyo akampiga buti akadondoka chini. Refa akapuliza filimbi kuruhusu mpira wa adhabu upigwe kuelekea kwenye lango la Sauti. Mpira ulitengwa nje kidogo ya boksi, na hiyo ndio ilikuwa nafasi ya mwisho kabisa na adhabu kwa vijana wa QT. Kama wangeweza kuitumia basi wangepata goli. Baisa alisogea eneo lile ili apige ule mpira, lakini Heri akamzuia na kumtaka atulie kama ananyolewa. Aliamua kuchukua jukumu la kupiga mpira ule. Refa akachola mstari, kisha wanafunzi wa Sauti wakapanga ukuta wao. Mtaalamu alisimama nyuma ya mpira kwa ajili ya kupiga ule mpira kwenye lango la timu ya Sauti. Kabla hajapiga alitupa macho jukwani akaona mashabiki wao wakiwa wamekunja mikono kumwomba Mungu amwezeshe kufunga goli. Alipongeza ili jua kama amemuona Kandi naye akiwa anamuombea dua ili mpira ule uende moja kwa moja nyavuni. Heri aligeuka na kutazama vyema mpira, kisha akatazama ukuta wa mpinzani pamoja na mkao wa golikipa. Refa alipuliza filimbi kuruhusu mpira wa adhabu upigwe. Heri alirudi nyuma kidogo akavuta pumzi kwa anaomba dua kwa Mungu, kisha akasogelea mpira taratibu kabisa ili aupige. Alipokuwa ameufikia alitumia ufundi wa kupiga kwa kuzungusha na ukawa kama unaelekea nje hivi. Kumbe ulikuwa unatafuta ile engo ya nyuzi 90. Kipa alijaribu kuruka lakini wapi, mpira ukaingia kule kule anapotagia njiwa. Huwezi kuamini, sekunde za jioni kabisa Heri akaiandikia timu yake goli la kuongoza kwa kufunga goli moja la kideoni. Wachezaji na mashabiki wa Sauti hawakuamini macho yao kuona wanaruhusu goli katika sekunde ya mwisho kabisa. Watazamaji kutoka vyuo vingine hawakuamini macho yao baada ya kushuhudia mchezaji mwenye jezi namba 7 anaendelea kuonesha ufundi wake kwa kupiga faulu ya kiufundi iliyotinga moja kwa moja nyavuni. Alipofunga goli ile alikimbia kwenda moja kwa moja mpaka nje ya uwanja, kisha akamkumbatia Kendi na kumbusu kwa mahaba kweli kweli. Macho ya watu wote pale uwanjani alikuwa kwa mchezaji mwenye jezi nambari 7 aliyefunga goli na kwenda kushangilia kwa staili ya kumbusu mpenzi wake. Kwa hakika ile staili iliwavutia watu wengi sana pale uwanjani. This is SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Na hapa ndo tunafika kusimamishwa kwa sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu. Nimedoga mpaka kapitiliza muda. Basi tufanye katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 msikilizaji ya msimu wa pili.
Tutakuwa na mwendelezo wa nini kilichoendelea mara baada ya hapa. Aise, tukutane nusu finali msikilizaji. Tushapita hapa, tukutane huko mbele. Lakini nusu finali yuko tayari ndani ya S-Mix hapa sasa hivi, sehemu ya 4 ya msimu wa pili iko pale. Kama unatumia iPhone kisha kupitia sub nambari 0677 062012. Tutakuwa na hii hapa kusimamisha kwa upendo. Tukutane huko msikilizaji, bye bye.